Habari mwanafamilia wa Safi Online, napenda kukusogezea issue iliyo trend mtandaoni kuhusu msanii Ommy Dimpoz, Poz kwa Poz. Poz kwa Poz bana.
Yeah.
Ameshare na sisi ka ujumbe mzuri sana.
Yeah. E bwana.
Ujumbe mzuri sana kwa mashabiki zake.
Yeah, kadaije. La! Ni kama maandalizi ya albamu ya msanii Ommy Dimpoz.
Poz kwa Poz.
Poz kwa Poz.
Siku nyingi bana.
Mobenga.
Mzee wa Mobenga.
Ah, na ni kweli ni muda mrefu alikuwa amekaa kimya.
Muda mrefu amekaa kimya bana.
Kakaa kimya muda sana, ni muda.
Kaa kimya sana.
Tulikuwa tumeshaanza kumsahau Ommy Dimpoz bwana.
Ommy Dimpoz bana ilikuwa mimi toka, unajua toka ugwe ugwe kipindi kile alipoa, alikuja akapiga tu ngoma ngoma fulani hivi kwake.
Ya, alipoa, alipoa poa, ila baadaye alikuja kasi. Kafanya na Alikiba nini ile ngoma ilitembea bwana, ilitembea.
Lakini tena akaja kapoa. Kumbe alikuwa kwenye maandalizi ya albamu.
Ni maandalizi ya album bwana.
Lakini sasa hivi wanakuambia albamu hiyo 100% imekamilika.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tuitegemee hivi tu hivi karibuni.
Yeah. E bwana, kadaije Ommy Dimpoz? Kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana, Ommy Dimpoz kaandikaje?
Instagram yani official.
Ah, are you ready?
Yule anatuuliza sisi.
Mko tayari?
I'm ready, tuko tayari jamani, sisi mashabiki tuko tayari.
Kwa mko tayari na Sony Music Africa, Rockstar Africa. Ujumbe ambao baadhi ya mashabiki zake bwana wametafasiri kuwa huenda zile asilimia chache zilikuwa zimebaki katika albamu yake bwana.
Yake ziko tayari.
Ya, amezikamilisha tayari sasa.
Yaani ziko tayari hizo asilimia chache bana, eh?
Kazikamilisha bwana. Ya, kakamilisha bwana.
Kakamilisha asilimia hizo bana, eh?
Ah, mambo ni moto mtandaoni.
Unajua
Yeah.
sasa hivi Watanzania hawataki, yani kama mtu anakushabikia sawa.
Yeah.
Kama mtu anakushabikia sawa, hataki upoe sana.
Ndio. Ndio.
Unaona kama kipindi fulani hivi ulimuona Alikiba
Ya, Alikiba alikaa.
walilalamika mashabiki zake.
Yeah.
Wengine tena unaona Diamond bado analalamika, anawaponda albamu mwanangu.
Yeah. Yeye wanalalamika. Alafu unajua albamu mwanangu, albamu pia ndani kali.
Sasa hizi wajua albamu sasa hivi albamu ndo Watanzania ni kitu cha mjini.
Ndio.
Yani albamu ukitoa albamu ndo anakuona kama
Alafu ya, unajua sasa hivi msanii ukitoa albamu unaonekana kama ni ndo king sasa penyewe.
ndo king, eh?
Umeona Alikiba alivyokuja albamu yake ikimbiza kikweli, ilikimbiza.
Utu hii albamu iko vizuri, ina track kali.
Ya.
Na tutegemee vitu vikali kutoka kwa huyu mtu.
Ya. Ya, ni kweli.
Na yeye huwa ana vitu vitoa.
Oh, ya, vitu vitamu kikweli. Kuna Omidi nani, kuna nani Harmonize albamu wote unajua walikimbizana.
Pose kwa pose. Albamu yake na yenyewe imekuwa ya moto.
Walikimbizana wasanii wengi kwa kweli.
Tunawaombea tu wasanii wetu ili wao wanatufurahisha,
Stamina alitoa albamu, wasanii wengi kwa kweli.
wanatupa burudani, yani kiukweli wanatupa burudani, kama albamu ingependa ungependa kukutana na collab ya msanii yupi?
Ni kweli. Ni kweli. Ndio. Ndio. Collab ya msanii katika albamu hiyo ni nani unamtaka msanii gani labda unataka ashiriki kwa Ommy Dimpoz, utamani kwamba utaona kwamba furaha yako amefanya na msanii nani, labda unataka awe nani, humu unabashiri tu.
Msanii nani? Lakini ndugu yangu, watu wamezungumza, watu wamecomment.
Umeona? Maana tukumbuke Ommy Dimpoz huwa anatembea, alafu ni mtu wa bata sana.
Anatembea. Watu wamecomment.
Usije ukashangaa bwana Chris Brown ndani huko kwa sababu huwa anapenda penda maeneo haya huko.
Yumo ndani. Watu wamecomment. Mwingine anasema sisi hatutaki mapiano kwenye hiyo album.
Bwana. Ya. Ya, piano sijui nini, hatutaki mapiano.
Hatutaki. Yani kama vile mapiano yamepitwa na wakati vile, hawataki mapiano, eh?
Ya. Ya, bwana.
Mwingine anasema mimi ningependelea uimbe na Wizkid.
Ya.
Wizkid kutoka Niger.
Wizkid bwana, Nigeria. Bwana, kuna huyu hapa anasemaje?
Nigeria pale.
Ah, mimi natamani sana afanye na mdada yule yule alioanza naye, aliyotamba Vanessa Mdee.
Sasa
Vanessa Mdee alitangaza anaacha muziki ila.
aliacha muziki jamani, mshabiki, lakini yuko na bebi wake kule.
Ya, ila labda ya,
Yuko na bebi wake analea mtoto bana, analea mtoto Vanessa, analea mtoto.
ila labda inaweza kutokea kwa sababu unajua Vanessa Mdee alikuwa ni mtangazaji, si ndio?
Alikuwa ni mtangazaji kabla ya nanili kwenye game, alikuwa ni mtangazaji.
Alafu ya kabla ya kuingia kwenye muziki kuimba, lakini Ommy Dimpoz alikuja kumthibitishia watu kwamba Vanessa Mdee anajua bwana, anaimba.
Vanessa, kipindi hicho mwanangu, hiyo nyimbo ilikuwa inaitwa
Labda ana uwezo wa kumrudisha tena kwa kuwa labda yeye ndo alimuonesha kuwa inaitwa
Me and You. Me and You.
Omi and you.
Waligonga hiyo ni kama 2000 na ngapi huko, ni miaka kama 6 7 8 imepita, kama sio 8 9.
Bwana. Ya, imepita pita huko ndio. Ndio Ommy Dimpoz bwana alimfanya Vanessa Mdee tukamjua kwa wingi kwamba kumbe kuna mwimbaji Vanessa Mdee wa Bongo Flava bwana.
Ommy Dimpoz bwana waliendelea kugonga komenti zao.
Ya, comment ni kibao kwa kweli ni nyingi.
Ommy Dimpoz, Ommy Dimpoz nakukubali sana mtazangu.
Bwana anakubali.
Najua Hautatuangusha kwenye hii albamu.
Kubali. Umeona hicho kitu bwana. Bwana huyu anajiita Rehema Jirani.
Rehema jirani.
Bwana anadaije?
Ni jirani yetu, ni jirani yake Ommy Dimpoz.
Yeah, sijui ameniona ni Rehema Jirani. Sasa sijui ni yake au labda ni jirani kwa Ommy Dimpoz.
Au jirani ndo baba.
Anadaije bwana?
Sijajua.
Anasema kwamba wewe Ommy, wewe Ommy, nilivyokumisi wewe kaka. Wewe kaka nilivyokumisi. Naomba uje kunifurahisha moyo wangu, nimekumisi.
Sasa hapo huyu Rehema jirani anatuchanganya sasa. Inaweza kuwa kweli ni ujirani, ule ujirani kweli eh?
Si umeona hata comment yake bwana.
Inaweza kuwa ni ujirani kweli.
Yeah, inaweza kuwa ni jirani, tusijaji sana.
Do wewe Dimpo bana.
Wazo la mtu hilo bwana.
Dimpo bana eh? Kuna mwingine huyu hapa bana.
Yeah. Ndio.
Ommy Dimpoz, wewe ni role model wangu. Na kukubali sana my brother.
Alo, alo, alo.
Bana Dimpo fanya kitu mwaka huu 22 22, mfanyie kitu shabiki wako ambaye ni role model wako.
Anapendwa. Mimi na uhakika huu ni mwaka wake Ommy Dimpoz, ni mwaka wake.
Mfanyie kitu bana, mfanyie kitu. Mwaka wake bana, mfanyie kitu bana, mpe furaha bana, mpe furaha.
Ya, kuna huyu hapa anajiita Juliana. Kadaije? Bwana mimi natamani hiyo albamu afanye na nani? Christina Shusho.
Ah.
Christina Shusho si wa kwaya huyo?
Sisi nashusha.
Gospel. Gospel.
Tena kwaya. Kwaya. Lakini watu wanapiga kwaya. Unajua nani Harmonize?
Ila Shusho tumesha kumshuhudia kwenye ngoma moja ya wasanii wengi akiwa Alikiba yumo Diamond, si yumo nani?
Harmonize ile ananili ile nimeshaipata. Lakini unajua Harmonize kachia track yake jana ile ya kwaya.
Yeah. Harmonize. Bwana.
Omoyo, omoyo gwane, omoyo, omoyo sijui nini nini, ni ya kwaya.
Ameachia video. Kaachia video. Bwana. Katika ya ni remix ameifanya ikawa yake.
Ile ilikuwa ni nyimbo ya mtu lakini kaipigia remix na yule jamaa.
Bwana. Ile ya omoyo
Omoyo, omoyo gwane, nene nasema.
sijamjua vizuri lakini
Yaani kama kuna kakisukuma fulani hivi, nene nasema, unajua inakuwa yani mimi na Mungu bana.
yeah. Wene nasema yeah.
Mpenzi msikilizaji wa channel yetu pendwa kabisa ya Safi Safi Online.
Yeah, Insta. Yeah, okay. Safi.
Tunaomba usubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu tu yaliyoandikwa subscribe, na kisha ukishagusa maandishi hayo inatokea kengele.
Online. Ndio.
Kengele hiyo iguse mara moja tu.
Gusa mara moja unajihakikishia kupata Safi Online.
Ukishagusa mara moja tu utakuwa umejihakikishia kupata habari za moto moto. Safi Media
Bwana, Safi Online.
ni habari ya mjini.